Casa da Yohana Biblia Makosi Hiki ni kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Biblia inakwambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ukienda kwenye neno la Kiebrania, neno Mungu kwa Kiebrania ni Elohim. Kwa Kiingereza Elohim ni sawasawa na powers au nguvu. Unaona? Hawa powers au nguvu ni Yesu mwenyewe na malaika. Kwa hiyo inatakiwa isomeke hivi: hapo mwanzo Yesu na malaika au na jeshi la mbinguni aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo huyu Mungu wa kwenye Mwanzo 1:1, huyu Mungu wa kwenye Mwanzo 1:1, ukienda kwenye Biblia ya Kiebrania sio Mungu Baba. Ukienda kwenye Biblia ya Kiebrania, huyu Mungu aliandikwa hapa anatamkwa kwa neno Elohim, au ukienda kwenye lugha ya Kiarabu wanakwambia Allah. Maana ya Elohim au Allah kwa Kiingereza tunasema ni the powers of heaven. Kwa hiyo Biblia inatakiwa iseme hapo mwanzo the powers of heaven, wakiwepo malaika, Yesu na jeshi la mbinguni. Karibu. Huo ndio mwanzo ulianza hivyo. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai kinakwambia au kinakutajia, kitabu cha Wakolosai kinakuambia au kinakutajia kwamba Yesu alitoka wapi. Kitabu cha Wakolosai kinakwambia kwamba Yesu aliyepewa mamlaka chini ya jua na mbinguni, yeye alikuwa ni kwa Kiingereza tunasema the first creature. Ina maana kwamba yeye Yesu alikuwa ni kiumbe cha kwanza kuumbwa. Unaona? Lakini ukirudi Mwanzo anakwambia nguvu waliumba. Ngoja tuende Yohana 1. Tunarudi Yohana 1, anakwambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Biblia inakwambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo neno naye, huyo neno pia alikuwa Mungu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho akilini hakiingii, kwamba huyu neno alikuwa anamilikiwa na Mungu, alafu tena huyu neno akageuka kuwa Mungu. Ndio maana nimeanza kwa kwenda kwenye lugha halisi iliyoandika Biblia ambayo ni lugha ya Kiebrania. Biblia iliandikwa kwa lugha ya Kiebrania ikatafsiriwa kwenda kwenye Kilatini, baada ya hapo Kiingereza. Agano Jipya liliandikwa kwenye Kigiriki. Kwa hiyo ukienda kwenye lugha iliyoandika Biblia utakuta so kila sehemu Biblia inaposema Mungu inamaanisha ni Mungu Baba. Kwa hiyo Biblia inapokuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, Alafu huyo huyo neno alikuwa Mungu. Unatakiwa ujue hapa hizi Mungu mbili kwenye hii sentensi zinamaanisha au zina maana tofauti. Kama tulivyoona kuna Mungu ya Mungu Baba, alafu kuna Mungu inaenda kwenye neno la Kiebrania linaloitwa Elohim, kwamba the powers. Katika miongoni za hao the powers, na Yesu pia ni miongoni mwao. Kwa unaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Hapo tunaongelea Mungu Baba, naye neno alikuwa ni Mungu. Tunamaanisha naye neno alikuwa ni the power miongoni mwa vile viumbe vilivyofanya uumbaji. Ndio maana ukienda kwenye Biblia utasoma sehemu zingine Yesu anaitwa ni mwana pekee wa Mungu. Ushaona? Kwa hiyo hivi ni vitu kwa Kiingereza tunaita twist and turn. Kwenye Biblia kuna vitu vidogo vidogo vya kuelewa. Kwa hiyo Biblia inakwambia Yesu ni mwana pekee wa Mungu, alafu sehemu nyingine inakwambia Yesu ni Mungu. Alafu tena inakwambia kuna Mungu. Hivi ni vitu hizi, lakini kama uelewi vinakuwa ni vigumu. Kwa hiyo tuendelee. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo tunarudi kwenye Mwanzo 1:1 kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Huyu Mungu aliyekuwa anaongelewa hapa ni Yesu, sio Mungu Baba. Unaona? Mungu aliyekuwa anaongelewa hapa ni Yesu, au tunasema the powers. Tukirudi tena Mwanzo, tukirudi Mwanzo 1:26 inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo hii Mungu ilikuwa inasimama kwa wingi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa inasimama katika wingi. Ndio maana ukienda kwenye lugha halisi iliyoandika Biblia utakuta hili neno Mungu hapa limeandikwa katika wingi. Ni the Elohim, the Elohim or the powers of heaven. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia nchi ilikuwa utupu na giza. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anakwambia the earth was formless and void. Kwa hiyo ukienda kwenye lile neno formless, ukienda kwenye somo linaitwa chemistry, tunasema kwamba dunia kabla ya uumbaji ilikuwa katika elemental state. Dunia kabla ya uumbaji ilikuwa katika elemental state. Mfano, unapoongelea vitu viumbe, na miti nayo ni viumbe. Kwa mfano, unapoongelea viumbe kama miti, kabla mti haujawa mti, au kabla huu mti haujawa mti, au kabla hili jiwe halijawa jiwe, lilikuwa katika viasili, tunaita elemental state, lilikuwa formless. Kwa hiyo Biblia inapokuambia hapo mwanzo dunia ilikuwa ukiwa, ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza, ndio maana Biblia hauwezi ukasoma kwa lugha moja, unaenda kwenye Kiingereza mpaka kwenye Kiebrania. Kwa hiyo dunia kuwa ukiwa, ukienda kwenye Kiingereza wanasema formless. Ukienda tena zaidi unaambiwa kwamba dunia ilikuwa katika elemental state.
Yaani kabla uumbaji haujatokea, dunia ilikuwa katika elementi, ilikuwa formless. Kwa hiyo unapotaka kuumba kitu kwa kutumia element, kwa hiyo inamaanisha unakusanya, unaunda kitu kinaitwa kiunganishi. Kwa sababu kwa mfano unapoenda kwenye somo kama kemia, ili utengeneze kitu fulani au utengeneze chuma, unatakiwa uunganishe element ili upate hicho chuma. Kwa hiyo unaposema kwamba dunia ilikuwa ukiwa, unamaanisha ilikuwa katika elemental state, ilikuwa katika viasili. Tuendelee. Mungu akasema nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, na siku moja. Kwa hiyo hata mwanga, Mungu alipoumba mwanga, mwanzo dunia ilikuwa katika elemento. Kwa hiyo Mungu alipoumba mwanga, mwanga umetengenezwa na element pia. Mwanga ukienda kwenye vitu vinavyotengeneza ule mwanga utakuta ni element. Kwa hiyo Mungu siku ya kwanza aliposema na uwe mwanga, ule mwanga haukutokea tu. Ndio maana hii kitu inaitwa uumbaji. Unaposema uumbaji ni kwamba ni kama vile mtu anapofinyanga chungu anakiumba. Kwa Kiingereza tunaita creation, ana create. Unaona? Kwa hiyo Mungu hakusema tu na uwe mwanga, boom, ukawa mwanga. Hakuna. Haikutokea hivyo. Ndio maana Biblia inakwambia siku moja ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo ile siku moja ya uumbaji wa mwanga tu ilichukua miaka 1000. Ile na iwe mwanga, ukawa mwanga, ukatokea mwanga. Ule mwanga umetengenezwa, kwa Kiingereza tunaita fiber optic. Unaona? Kwa hiyo Mungu aliposema na uwe mwanga, au kutokea tu mwanga boom, hamna. Uumbaji, waliumba. Kwa Kiingereza tunaita creation, wali create mwanga kwa kutumia fiber optic. Ukienda kwenye kemia watakwambia kuna proton na neutron kule. Wakazitengeneza wakaumba mwanga. Mwanga ukatokea. Mwanga ukiondoka unakuja utupu ambao ni giza. Kwa hiyo hapo mwanzo utupu na giza ni kwamba hii dunia ilikuwa katika hatua ya element. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo hii siku moja ya uumbaji ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo uumbaji ulipochukua siku 6 ni miaka 6000 kulingana na kitabu cha Peter. Kisha hapo. Kwa hiyo huyu ni Petro wa pili 3:8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama na miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Kwa hiyo Biblia inakwambia siku moja ni sawa na miaka 1000.
Kwa hiyo ukienda Mwanzo akakwambia siku ya kwanza waliumba mwanga, hiyo ilikuwa ni miaka buku au miaka 1000 kulingana na Biblia. Kwa hiyo tutaendelea. Mungu akasema na liwe anga kati ya maji, ikayatenge maji na maji. Kwa hiyo Mungu akatengeneza anga. Kwa Kiingereza tunaita the firmament. Kwa Kiebrania tunaita the shamaim. Tunaita shamaim. Kwa hiyo na yale maji nayo yametengenezwa na element hydrogen, oxygen, unapata maji. Kwa hiyo waliumba zile element zilizokuwepo kabla ya uumbaji, wakatengeneza maji. Yale maji ya juu ambayo ni hilo anga unaliona, yalikuwa solidified kwa Kiingereza tunasema, au yalifanywa kuwa magumu. Ndio maana unapoyaweka maji kwenye barafu yanakuwa magumu. Hiyo ni yapo katika joto la chini. Kwa hiyo maji unaweza ukayafanya yakawa magumu kiasi kwamba unaweza ukatembea juu ya maji, juu ya barafu. Ndicho kilichotokea, likawepo hilo anga. Kwa hiyo tuendelee. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Kwa hiyo tunapoongelea maji yaliyo juu ya anga, ni yale hiyo mbingu unayoona, Kiingereza tunaita firmament au the shamaim kwa Kiebrania, na maji ya chini ambayo yapo kwenye bahari huko. Kwa hiyo tunaendelea. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaumba, ni kama vile mfinyanzi anavyofanya. Ndio maana inaitwa Mwanzo, kwa Kiingereza Genesis, au chanzo au uumbaji. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema na yawe maji, yalikuwa hayatokei tu kama mchawi anatokea nyumbani kwako. Alikuwa anaumba, anayatengeneza, anayafinyanga. Kwa hiyo yale maji ya juu ambayo ndo hili anga unaliona, hili anga unaloliona huko juu, hayo ni maji ambayo yako katika hali ya ugumu. Kwa Kiswahili tunasema hayo maji ya anga yapo katika hali ya yabisi. Ukienda kusoma kwenye sayansi unaambiwa maji yanaweza yakawa katika hali ya yabisi, yakawa magumu. Kwa hiyo hilo anga ni maji yaliyoko katika hali ya yabisi kwa Kiswahili. Mstari wa 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja. Kwa hiyo maji yaliyoko chini ya mbingu akayakusanya, akayaita bahari. Unaona? Ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Kwa hiyo alianza kwanza kwa kuumba maji, alafu akayatenga maji na pakavu, zikatokea sehemu mbili. Unaona? Tuendelea. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Kwa hiyo kilichoanza kutokea kati ya miti na mbegu ni mbegu. Mungu aliumba mbegu chini ya ardhi, zile mbegu zikachipuka, ikatoka miti. 14. Kwa jinsi yake Mungu akaona ya kuwa ni vema, ikawa hivi jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbinguni, ili itenge kati ya mchana na usiku, Nayo iwe ndiyo dalili ya majira, siku na miaka. Kwa hiyo ilipotokea hapo katika uumbaji, Mungu akaumba mianga miwili, mchana, mwanga wa kwanza uongoze mchana, mwanga mwingine uongoze usiku. Ile mianga hakutamka tu, yaani hakutamka tu na liwe jua. Unaona, Mungu hakutamka tu na liwe jua likawa jua, kwa sababu wanasayansi wanakuambia lile jua limetengenezwa na viasili, kwa Kiingereza tunaita element. Kwa hiyo Mungu alizimanipulate element, kwa Kiingereza pia alizitengeneza element likatoa kitu kinaitwa jua, na hiyo jua inatoa miali ya mwanga. Hiyo miali ya mwanga inatoka kwenye vitu vinaitwa element. Kwa hiyo Mungu hakuwa anasema tu na iwe jua likawa jua kama mlevi. Alikuwa anaumba, ndio maana ukaitwa uumbaji. Akaliumba jua, akaumba mwezi. Lile jua unaoliona hapo juu halitoi mwanga tu kama unavyofikiria, lina mwanga sehemu linauchukua mwanga afu linauleta huko. Mungu aliumba kwa namna fulani, akaweka vitu vinaitwa element kwenye jua. Hizo element zinatoa huu mwanga unaoona. Kwa hiyo huo ndio uumbaji, ulikuwa sio utamkaji, ulikuwa ni uumbaji. Unaona? Kwa hiyo tuendelee tena, iwe ndio mianga katika anga la mbinguni, itie nuru ya jua ya juu ya nchi, ikawa hivyo. Kwa hiyo hii mianga miwili ilikuwa ndio sehemu ambapo watu tunaweza tukatengeneza majira. Hii mianga miwili ilikuwa ndio mwongozo wa majira. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanajuaje kwamba leo imekuja Sabato? Kwa maana zamani kulikuwa hakuna kalenda. Walikuwa wanaangalia mwongozo wa mwezi na jua. Sio kwamba walikuwa wanaabudu, walikuwa wanaangalia mwongozo wa mwezi na jua. Kwa hiyo tuendelee. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya nyota pia. Mungu akaiweka katika anga itie nuru juu ya nchi na kutawala mchana usiku na kutawala nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa hiyo turudi turuke 26. 26 inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwenye 26. Biblia inakwambia kwenye 26 kwamba inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Biblia imeanza na Mungu. Kwa Kiswahili ukisema hapa Mungu unaweza kudhani Mungu ni mmoja, lakini kule anakuambia kwa mfano wetu, ina maana waliokuwa wanaumbwa walikuwa ni zaidi ya mmoja. Ndio maana nikakwambia hii Mungu ya hapo ukienda kwenye Kiebrania ambayo ndio lugha ya kwanza kuandika, utakuta hii Mungu ya hapa inamaanisha Elohim kwa Kiebrania, ambayo inamaanisha the powers, sio Mungu Baba, ambaye ni Yesu na jeshi la mbinguni ndio waliofanya huu uumbaji. Ndio maana wakasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tunapoenda kwenye ile swala kwa mfano wetu, kwa Kiingereza tunasema ni image. Unaposema image ni kwamba unamfanya mtu kwa namna ambayo wewe uko, au tunasema wakampa mtu ufahamu kama wao walivyo. Hiyo ndio image. Wakamfanya mtu kuwa na intelligence, wakamfanya mtu kuwa na utambuzi. Hiyo ndio maana ya image. Ukienda kwenye Kiebrania tafsiri yake inamaanisha vitu vinavyotokana na ile mfano. Kwa maana kusema kwamba hii sanamu limetengenezwa kwa mfano wangu, inamaanisha lile sanamu lina sifa kama za kwangu. Kwa hiyo wakamtengeneza mtu akawa na sifa kama za kwao. Sio tu mtu alifanana na wale Elohim, yaani si tu kwamba mtu alifanana na wale Elohim au the powers, pia alikuwa na sifa kama intelligence. Kwa Kiswahili tunasema uelewa au utambuzi. Alikuwa na utambuzi. Kwa hiyo Biblia inaposema Mungu alimfanya mwanadamu kwa mfano wake, sio tu huu mwili, na utambuzi pia, uelewa, milango ya fahamu na kila kitu. Unasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo tunakuja hapa, uumbaji ulitokea siku moja, na Biblia inakwambia aliwaumba wote, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo Mungu aliumba kitu tunasema aliumba watu. Kwa Kiingereza tunasema mankind. Lile neno Adamu. Kwa hiyo Biblia inakuonyesha kwamba Mungu aliumba mtu mke na mke na mwanamume kwa siku moja. Ikienda kwenye Kiebrania lile neno Adamu ni Adama, inamaanisha mankind kwa Kiingereza au jamii. Kwa hiyo Mungu aliumba kitu kinaitwa jamii. Unaona? Hakuumba mtu mmoja, aliumba kitu kinaitwa jamii. Unaona? Jamii ya watu. Kwa hiyo unaona? Kwa hiyo 27 inakwambiaje? Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo inaonyesha mwanamke na mwanaume waliumbwa siku moja, muda mmoja. Mungu hakufanya operation kwa Adamu akamtoa Hawa. Ile ilikuwa ina maana nyingine. Kwa hiyo Mungu aliumba mwanamke na mwanaume kwa siku moja. Hebu twende mbele. Kwa hiyo twende turuke, twende Mwanzo 2:18. Akasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili atoe aone atawahitaji. Kwa hiyo Mungu alipoumba jamii au watu akawaita jina lao Adamu, inamaanisha jamii ya watu. Kwa Kiingereza tunasema mankind. Unaona? Kwa turudi nyuma. Kwa hiyo turudi nyuma kwenye 2:1. Akasema basi mbingu na nchi zikamalizika Na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimalizia kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo uumbaji ilikuwa sio matamshi tu, ilikuwa ni kazi. Mungu alikuwa anafanya kazi, anaumba au anafinyanga, anatengeneza. Kwa hiyo unapoongelea uumbaji, ilikuwa sio swala la kutaja tuna uwe mwanga. Alikuwa anaumba mianga, anaumba watu. Ndio maana kwa Kiingereza tunaita creation, unatengeneza. Kwa hiyo ukirudi kwenye Biblia ukaona Mungu alisema na iwe miti. Miti haikutokea tu kama imepandwa na mganga wa kienyeji. Aliumba miti. Alichukua kitu kinaitwa element au viasili, akavifinyanga, akatoa kitu kinaitwa mti. Kwa mfano viasili au element zinazotengeneza mti na viasili vinavyotengeneza maji ni viasili tofauti. Ninaposema viasili namaanisha element. Na ukirudi shuleni kwa wanaosoma sijui kemia na nini, walikuwa nakwambia element inachukua umbo au viasili vinachukua umbo ya kitu ulichokiweka. Ndio maana Biblia inakwambia hapo mwanzo dunia ilikuwa formless. Kwa hiyo inamaanisha ilikuwa katika elemental state au ilikuwa katika viasili. Ushaona? Hapo mwanzo dunia ilikuwa ukiwa. Unaposema neno ukiwa, ukienda kwenye Kiingereza wanakwambia dunia ilikuwa formless. Hiyo formless inamaanisha nini? Ilikuwa haina shape. Kitu ambacho hakina shape inamaanisha kipo katika elemental state. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema na uwe mwanga, alikuwa anachukua zile element anatengeneza mwanga. Ndio maana element zinazotengeneza mti na zinazotengeneza maji ni tofauti. Kwa hiyo inamaanisha katika uumbaji ni mtu alikuwa anachukua element hii, element hii akiwa na ramani ya uumbaji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaposema kwamba Yesu aliumba kila kitu kinachoonekana, inamaanisha yeye Yesu alipewa ile ramani ya uumbaji. Kwa Kiingereza tunaita blueprint. Yesu alipewa blueprint ya uumbaji au ramani. Ndio maana tunasema kila kitu hapa duniani, kila kitu hapa duniani katika elemental state. Unaposema elemental state inamaanisha ile mwanzo kabla hakijafanyika, kinatengenezwa na viasili tofauti. Kwa mfano maji yanatengenezwa na hydrogen na oxygen. Ukija pombe unaongeza tena na kitu kingine. Ukija soda unaongeza vitu kama carbonate. Kwa hiyo ili wewe uweze kutengeneza mti na utengeneze jiwe, lazima uwe na ramani ya uumbaji. Kwa Kiingereza tunaita blueprint. Kwa hiyo Yesu aliumba kila kitu kwa kupewa kitu tunaita blueprint kutoka kwa Mungu. Ndio maana kwenye Mwanzo 2:2 tunasema Mwanzo 2:2, Mwanzo 2 mstari wa 4, hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa siku ile Bwana Mungu. Kwa hiyo mwanzo kabisa tumeanza Mungu aliumba. Lakini tunapokuja Mwanzo 2:4 tunaanza kuona neno Bwana Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hawa walipoumba walichokifanya ni wakamrudishia utukufu Mungu. Ni sawa na mimi ninapokuwa mwenyekiti wa kampuni fulani. Ninapokuwa mwenyekiti wa kampuni fulani, nikiwatuma watu wakafanye project fulani, sasa hii itakayowekwa pale ni ya mwenyekiti, japokuwa sikuenda kwenye hiyo project. Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Uumbaji ulipoisha, Mungu akaweka sahihi yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio aliyetoa ramani ya uumbaji. Kwa Kiingereza tunaita blueprint.
Kwa hiyo Mwanzo 1:1 unaanza kuona Mungu aliumba, lakini Mwanzo 2:4 unaanza kuona Bwana Mungu aliumba. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Kwa nini nasema Mungu aliumba mataifa na si mtu? Kwa nini tunasema Mungu aliumba mataifa na si mtu? Tunaenda kwenye kitabu cha Ezekieli 31 kuanzia 4. Anakuambia maji yalimlisha, vilindi vilimstawisha, mito yake ilipita pande zote za miche yake, naye akapelekea mifereji yake kwa miti yote ya kondeni. Basi kimo chake kilikuzwa kuliko miti yote ya kondeni, na vitanzu vyake viliongezeka. Endelea, matawi yake yakawa marefu kwa sababu ya maji mengi yaliyochipukiza. Ndege wote wa angani walifanya viota vyao katika vitanzu vyake, na chini ya matawi yake wanyama wote wa kondeni walizaa watoto wao. Na chini ya uvuli wake mataifa makuu yote walikaa. Basi hivyo alikuwa mzuri katika ukuu wake, katika urefu wa matawi yake, maana mizizi yake ilikuwa karibu na maji mengi. Mieleze ya bustani ya Mungu haikuweza kuuficha. Misonobari haikuwa kama vitanzu vyake, ni miamori haikuwa kama matawi yake. Wala bustani mwa Mungu hamkuwa na mti wowote uliofanana naye kwa uzuri. Na alimfanya kuwa mzuri kwa wingi wa matawi yake, hata miti yote ya Edeni ilikuwa ndani ya bustani ya Mungu ilimwonea wivu. Naona? Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea mti uliokuwa Edeni, au mti uliokuwa bustani ya Edeni, kwamba anakwambia huu mti kwa hiyo huu mti uliokuwa unaongelewa hapa ni mti uliokuwa kwenye bustani ya Eden. Anakwambia kwamba huu mti huko Eden ulikuwa ni mti mrefu sana kiasi kwamba mataifa walikuwa wanakuja kukaa pale na ndege wa kondeni wanajenga viota pale. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Eden huko Mungu aliumba mataifa. Mungu hakuumba watu wawili tu. Ndio maana Mwanzo 1:27 anakuambia aliumba mtu mume na mke. Nikakupeleka kwenye ile neno Adama ambayo linamaanisha jamii. Kwa hiyo Mungu aliumba jamii ya watu. Ndio maana ukienda hapo hapo Mwanzo kile chanzo cha Kaini na Abeli. Kaini alipomuua Abeli, Biblia inakwambia alikimbia kutoka kwenye uso wa Mungu akaenda kwenye nchi inaitwa Nodi. Alipofika kule Nodi, alijipatia mwanamke. Kwa hiyo tunaona Mungu aliumba watu wawili, lakini kulikuwa kuna nchi inaitwa Nodi ambako Kaini alienda kuoa. Kwa hiyo tumeshaelezea kwamba Mungu hakuumba watu wawili, aliumba kitu tunaita jamii. Hiyo jamii inaitwa kwa jina la Adamu, ilipewa jina la Adamu, akaumba ili wapate kuzaliana, lakini akamchagua Adamu kutoka kwenye ile miti ya bustani ya Eden kuwa mti mrefu ambao mifereji yote ya Eden ilipita pale. Tunapomaanisha mifereji ya maji tunamaanisha maarifa. Kwa hiyo Adamu yeye aliumbwa ili kuyasimamia mataifa yaliyokuwepo hapo mwanzo, kwa sababu Mungu aliumba mataifa mwanzo, sio watu wawili. Ndio kitabu cha Ezekiel kinachokuambia. Kwa hiyo Adamu alikuwa kama nabii kwa mataifa, kuyafundisha mataifa jinsi ya kuishi kwa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hapa Ezekieli 31, Ezekieli 31 ilikuwa inaenda katika uumbaji. Inakwambia pale Edeni Mungu hakuumba watu wawili, aliumba mataifa. Akamchagua Adamu na kumtukuza juu ya mataifa. Kwa hiyo Adamu alikuwa anatumiwa kama mteule, kama wana wa Israeli walivyokuwa wanatumiwa. Adamu ndio aliyepewa sheria na Mungu. Na ndio maana alipoanguka Mungu alienda kwa Adamu kumuuliza, kwa nini umekula mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Kwa hiyo tutaenda tatu. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Kwa hiyo tumeona tukaona kwenye Ezekieli anakuelezea kwamba mataifa walifananishwa na wanyama wa kondeni, au kuna sehemu nyingine Mungu anawafananisha watu na wanyama. Kwa hiyo unaposema nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa kondeni, alikuwa anamaanisha kuna taifa Mungu aliliumba pale mwanzo akalipa uelewa kuliko mataifa yote, na hili taifa lilikuwa linawakilishwa na nani? Na nyoka. Kwa Kiingereza tunasema serpent. Hawa serpent ni aina ya reptilia, ukienda kusoma kwenye sayansi. Kwa hiyo hili taifa lilikuwa linawakilishwa na nyoka. Kwa nini? Kwa sababu nyoka ni mwelevu kuliko wanyama wote. Kwa hiyo hili taifa lililokuwa linawakilishwa na nyoka, Mungu aliliumba akalipa uelewa, akalipa uelewa wa mema na uelewa wa mambo mabaya. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Adamu alipoumbwa hakupewa uelewa wa mambo mabaya, alipewa uelewa wa mambo mazuri tu. Lakini kuna taifa Mungu aliliumba lilikuwa linaelewa pande zote mbili, alipa ufahamu wa kuelewa pande zote mbili. Ndio maana nyoka alipofika kwa Adamu akamuulizaje? Nyoka alipofika kwa Adamu akamuulizaje? Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Kwa hiyo huyo ni nyoka, alikuwa ni mwelevu. Kwa nini nyoka alikuwa ni mwelevu? Kwa sababu nyoka alikuwa anaelewa mema na mabaya. Huyu nyoka au hili taifa Mungu aliloliumba alilipa uelewa wa mema na mabaya. Kwa hiyo wao walikuwa wanajua mema na mabaya ni yapi. Lakini Adamu yeye alipewa kuishi katika nuru, alitengeneza kuyajua yaliyo ya nuruni. Lakini hili taifa linalowakilishwa na nyoka, wao walipewa zote sehemu mbili. Inamaanisha nini? Wao walipewa utambuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo kilichoendelea, Biblia inakwambia mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani utaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa sababu nyoka alikuwa anajua. Au hili jamaa, hili jamaa, huyu sio nyoka, hili jamaa alikuwa linaelewa. Unaona? Kwa hiyo lilichokifanya lenyewe likaenda kumrubuni mwanamke. Lili jamaa ambalo linawakilishwa na nyoka likaenda kumrubuni mwanamke, linamwambia ati Mungu amewambia msile huu mti wa matunda ya katikati. Na tunapoongelea mti tunamaanisha maarifa, sio mti wa apple. Tunamaanisha maarifa. Unaona? Kwa hiyo hii ni Yohana Mtakatifu 15:1 nakwambia, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa hiyo Yesu anakwambia yeye ndiye mzabibu au yeye ndiyo njia ya uzima. Kwa hiyo maarifa au njia ya uzima wakati mwingine huwa inawakilishwa na mti. Kwa hiyo ule mti pale bustani ulikuwa ni mti wa maarifa, ulikuwa ni ujuzi fulani ambao Mungu alimficha Adamu. Lakini nyoka yeye au hili taifa lililowakilishwa na nyoka, wao walipewa kuuelewa huo ujuzi. Kwa hiyo sasa unapoangalia ule mti wa pale Eden, ule mti ulikuwa unamaanisha ni maarifa ambayo Adamu alizuiliwa na Mungu wasiyafuate. Lakini nyoka yeye alipewa kuyaishi. Nyoka alipewa utambuzi wa mema na mabaya. Au huyu mtu anayewakilishwa na nyoka, huyu mtu alipewa utambuzi au maarifa ya gizani na ya nuruni. Endelea. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo Biblia imeshakwambia kabisa ule haukuwa mti, kwa sababu mti mara nyingi huwa unawakilisha maarifa. Kwa hiyo ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa ni upande mwingine wa maarifa. Kwa hiyo Adamu alichopewa yeye alipewa kujua mema tu. Alipopewa yale maarifa mengine na nyoka, ikakamilika kitu kizima, akawa anajua mema na mabaya. Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Na huyu nyoka hakuwa nyoka, alikuwa ni mtu au taifa la watu lilikuwa linawakilishwa na nyoka, alama ya nyoka. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamani kwa maarifa. Kwa hiyo kama nilivyokuwa naongea kwamba ule mti ulikuwa ni maarifa, alipoula au Hawa alipomsikiliza yule jamaa pale Eden, akaona mbona kama haya maarifa ni mazuri, akampelekea na mume wake. Kwa hiyo hapo ndio mwanzo wa kujua mema na mabaya kupitia taifa lililokuwa linawakilishwa na nyoka. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo.